Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ahaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa naf'a al-intifa' li fadl al-istifada hatta ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nuri al-fahm وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Naam. Mfika hapa baada ya mukaddima ya shekhe, tukawaambia nafikiri mwisho wa darasa ile ya kwanza tulisema kuwa ilmu ya aqida ina vigawanyo vitatu, sawa? Katika baadhi ya vitabu wanaongeza kigawanyo cha nne cha akhlaqi, sawa? Kuna kigawanyo cha akhlaqi na tazkia au tasawuf. Ya, ile ni asli si katika aqida, ile ni katika ihsani. Lakini aqida ni vigawanyo vitatu, gani na gani na gani?
Ilahia, Nubawia, Samia.
Nubuwat, ilahiyat na nubuwat na sam'iyat. Tukasema ilahiyat zinazungumzia Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, nubuwat zinazungumzia mitume, na tukasema hizi mbili twaweza kupata hukumu zake kutoka kwenye kitabu na sunna na kupitia akili. Hizi ni ilahiyat na nini na nubuwat. Lakini sam'iyati hakuna namna ya kujua hukumu zake au masaili yake kupitia akili, lazima itoke kwa kitabu na nini na sunna. Sasa yeye moja kwa moja shekhe ataingia katika nini? Katika itwaje? Ilahiyat. Asema shekhe rahmatullah alayhi, wa ba'du fa'lam bi wujubi al-ma'rifa min wajibin lillahi 20 sifa. Min wajibin lillahi 20 sifa. Wa ba'du, la ilaha illa Allah Muhammadur rasul. Wa ba'd, ay wa ba'da al-muqaddima wa ba'da al-basmala wal-hamdala was-sala ala an-nabi ila akhlaq akhlaq. Fa'lam, jua ewe mwanafunzi, jua ewe Muislamu, biwujubi al-ma'rifa. Angalia, jua biwujubi al-ma'rifa. Hapa wujubu al-ma'rifa, ma huwa al-wujub al-maqsud huna? Ha? Kwa wajibu wa kujua. Jua kwa wajibu wa kujua. Mal murad huna bil wujub? Huwa al-wujub al-aqli au al-wujub al-shar'i?
Shar'i.
Ha?
Hujafahamu?
Hawajafahamu? Wewe umefahamu? Asema Sheikh rahmatullah alayhi, fa'lam bi wujubi al-ma'rifa min wajibin lillahi 20 sifa. Manake ametaja wajib mara mbili au ametaja wujub mara mbili. Kuna wujubu al-ma'rifa hapa, fa'lam bi wujubi al-ma'rifa, na kule akwambia min wajibin lillahi 20 sifa ama 20 sifa.
Maarifatu
Hapa maana hii beiti ama maana ya alwujub hii ya kwanza ni alwujub ash-shar'i. Alwujub ash-shar'i yani maana yake ni kuwa fa'lam, jua, wayajibu alayka hadhihi al-ma'rifa. Yani maana ya beiti kama iwe hivi, yajibu alayka, i'lam annahu yajibu alayka ma'rifata hadhihi sifat. Sawa? Hadhihi sifat alwajiba lillahi ta'ala. Yajibu alayka ayuha almu'min an ta'rifa hadhihi sifat alwajiba. Fahi biwujubi alma'rifa, yani jua kuwa ni wajibu kwako. Jua, i'lam, jua biwujubi alma'rifa, kwa uwajibu wa kujua, kwa uwajibu wa kujua, kwa ni wajibu wewe ujue kisheria. Usipojua unapata dhambi. Usipojua unapata nini? Unapata dhambi. Ehe, jua nini? Akwambia min wajibin lillahi, kutokana na wajibu kwa Mwenyezi Mungu 20 sifa. Sio wajibu juu ya Mwenyezi Mungu, la. Ni sifa hizi 20 lazima ziwekwe kwa Mwenyezi Mungu. Nini maana ya wajibu ya pili sasa hapa? Huwa alwajibu alaqli. Huwa alwajib alaqli. Maana yake ma huwa alwajibu alaqli? Huwa alladhi Yastahilu adamuhu au yastahilu intifauhu au huwa ma la yaqbalu al-intifa. Alwajibu al-aqli huwa ma la yaqbalu al-intifa, ni lile ambalo halikubali kukoseka. Hadha huwa alwajibu al-aqli,
Wamala
yaqbalu al-intifa. Alwajibu al-aqli huwa ma la yaqbalu al-intifa. Sasa tukikwambia hizi sifa 20 ni sifatu wajiba lillahi, maana yake hizi sifa 20 haziwezi kukoseka. Tumeelewana sasa? Hadha huwa almaana. Yani ukiambiwa Mwenyezi Mungu kuna sifa 20 hizi lazima ziwepo. Naam?
si faradhi Mwenyezi
Si ati ni faradhi kwa Mwenyezi Mungu, la, ni kiakili hizi sifa haziwezi kukoseka. Basi. Ni kama kusema, angalia, ya akhi, mwanadamu yoyote mwenye akili timamu akwambia lazima iwe Mwenyezi Mungu anaweza. Lau hawezi basi yeye si Mungu. Mwanadamu yoyote ili anakubali. Kama Mungu wako si muweza basi yeye si Mungu kwa urahisi. Kwa hivyo sifa ya kuweza, al-qudra, sifa hii ya qudra ni sifa tutasema wajibatun, hiya sifa wajibatun lillahi jalla jalalu. Tuko pamoja? Haya. Sasa asema Sheikh rahmatullah alayhi, min wajibi lillahi 20 sifa. Mfano wa kitu ambacho ni wajib aqli, wao wenyewe wanatuambia mfano wa kitu ambacho ni wajib aqli ni kuwa aljuz'u asghar min alkull. Aljuz'u asgharu min alkull, baadhi ya kitu itakuwa kidogo kuliko kile kitu kikiwa kamili. Hadha aql, sio? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mfano wa kitu ambacho akili inasema ni lazima ni kuwa kullu hadithin la budda min muhdith, kila kitu kilicho na mwanzo lazima kuwe na alokianzi. Kwani kila kitu kilicho na mwanzo lazima kuna alochokianzisha. Kwa nini?
Akili nakwambia
Kivipi haiwezi jianza tu? Nieleze. Sema haiwezi kujianza kwa nini? Kwa nini haiwezi jiumba? Eleza kwa nini kiakili. Mimi nitakwambia kitu imejiumba. Wewe nieleze kiakili kwa nini haiwezi jiumba. Haya. Aqni'ni au aqni'uni ya Mubarak. Hat.
kwa sababu
Aha, bismillah. Changamkeni elimu hii.
yani sema kila kitu ambacho kama kimezuka lazima kiwe na mwanzishi.
Ndo kwa nini wewe umekariri nilosema mimi?
Sasa
Aha.
Sababu kuna
Naam? Ati?
kwa sababu makusudio yake ni kama yani kile kitu ambacho kwamba hakijazuka maisha kina mwanzishi kama Allah.
Ni wewe sasa umekwenda kwenye mambo mengine. Angalia. Hiki kitabu kina mwanzo hakina mwanzo? Sio? Mbona mwasema lazima kiwe na mwanzilishi?
Maana azileta
Kwa nini haiwezi jileta?
ndio hivyo kawaida zake
Ndio hivyo sasa. Kama ni akili hivi. Sasa mtu akwambia, mimi na akili yangu yasema kwa haiwezi jileta. Twende kazi. Mjibu sasa.
si
Ya Mubarak, madha tagul? Sikiza. Labda mwajua lakini mwashindwa kuabir. Lakini kihakika hamjui. Maana ingekuwa mwajua ingekuwa kidogo mwasema, wajua sijui nikueleza vipi sasa. Lakini hamjui nyinyi hapa ndo mmefika kwa kitu lazima hakiwezi kujileta. Wajua kwa nini hakiwezi kujileta? Ni kweli hakiwezi kujileta, maneno yenu ni kweli. Kwa sababu kama hakipo kitajileta vipi? Ali, kama kitu hakipo kitajileta vipi? Kama kitajileta maana tangu hapo kilikuwa. Ushaelewa sasa? Ndio ukiulizwa kwa nini kitu ambacho ni hadith lazima kuwe na mtu mwingine amekileta, kwa sababu ilikuwa hakiko. Ili kije lazima mtu mwingine afanye kitu ndo kije. Leo ukasema kimejileta wenyewe, basi kilikuwa tayari hapo kiko. Chuma tuko. Haiwezekani kitu kijilete. Hiyo ni kaida ya kiakili. Ni kaida ya kiakili. Sasa sema shekhe, fa'lam biwujubi al-ma'rifa min wajibin lillahi 20 sifa. Katika wajibu sifa ambazo li lazima ziwepo kwa Mwenyezi Mungu ni 20. Sawa?
Jamani, hapa baadhi ya watu huja na maneno, oh, hawa Ashaira wanathibitisha tu sifa 20. La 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 la, ايش hadha alkalam? Kalam sakhif, kadhib, iftira. Ashaira wanasema hizi ndo sifa utaziita kama ummahat, utaziita kama ummahat. Hapa hatutotaja sifa ya karam. Je, Mwenyezi Mungu hana sifa ya karam? Anayo. Hatutotaja sifa ya rahma. Je, Mwenyezi Mungu hana rahma? Mwambie anayo. Yeye si rahimu? Mwambie ni rahimu. Wahakadha ila akhiri al-amri. Sasa hizi ni sifa ambazo ni ummahat. Na kwa nini tumesema ni wajiba? Yani zinathubutu hata bila ya kuangalia kitabu na sunna. Ikiwa mtu ana akili ya kisawasawa ataweza kuzifanya nini? Kuzithibitisha kiakili. Hizi sifa hazikosekani. Sawa, ingawa baadhi yao kihakika zatoka kwenye kitabu na sunna, itakuja inshallah. Zote hizi ziko kwenye kitabu na sunna. Kwanza Mwenyezi Mungu amezithibitisha, lakini zaidi ya hapo pia kiakili ziko. Yani pia akili inathibitisha hizi sifa. Ndio maana Ashaira wakazithibitisha, na hizi ndio ummahat. Utaona zile sifa zote nyingine zatoka na hapo. Mwenyezi Mungu si ni khaliq, falahu sifatul khalq, sio? Yeye ni khaliq, ana sifa ya kuumba, yatoka kwenye sifa ya ilmu na irada na kudra. Manake hataumba isipokuwa akiwa yajua anataka kuumba nini, na akataka kuumba na akawa na uwezo wa ku. Kwa hivyo sifa ya khalq inatokana tu na hizi sifa ambazo tayari tushazithibitisha. Tuko pamoja? Si ati Ashaira wanathibitisha tu sifa 20, hiyo ni urongo, iftira. Na subhanallah, sijui kwa nini watu wanapenda kufanya kutoa maneno kama haya. Alhamdulillah. Haya, asema min wajibi lillahi 20 sifa. Fallahu, haya, Allah jalla jalalu, alamun ala dhati alwajib alwujudi, sio akwambia maujudun. Sifa ya kwanza ni maujud, lazima awe yuko, lazima awe yuko. Gadimun, gadimun, yeye ni qadim, hana mwanzo. Hana nini? Hana mwanzo. Maana ya qadim ay lam yasbiqhu adamun. Alqadim huwa man lam yasbiqhu adam, ni yule ambaye hajatanguliwa na kutokuwepo. Maanake angetanguliwa na kutokuwepo ingebidi tuseme nini? Turudi pale pale. Tukisema kuna wakati hakuwa,
Kumaanisha
umaanisha nini? Bado hujaipata.
ana amewekwa, ameletwa.
Itamaanisha ameleta. Ushaelewa? Leo tukasema Mungu bwana si qadim, yani manake yeye ni hadith. Hii ni ishkali. Manake ukisema kwa yeye ni hadith, manake itakuwa kuna alomle, hawezi kujileta mwenyewe. Si tushasema kuwa kitu hakiwezi kujileta chenyewe. Tumeelewana? Fa huwa qadimun ay lam yasbiqhu adam. Qadimun bagi. Bagi maana yake albaqi ay la yatihi adamun. Sawa? La yatihi adamun, yeye Mwenyezi Mungu haiwezekani akakosekana, haiwezekani akakosekana. Albaqi maana yake la yatihi adamun. Sawa? Ndio, kuna vitu vingine vinaweza visiishe pia, kama katika baadhi ya hadithi zimethubutu, roho haitokuisha, pepo haitokuisha, lakini haya yote yatabaki, lakini biqudrati man? Biqudrati llah. Mwenyezi Mungu ndo amesema hivyo, lakini si ati hivi vitu ni baqi, yani manake bidhatiha. La, Mwenyezi Mungu huwa albaqi lidhatihi. Sawa? Asema qadimun baqi, kisha mukhalifun lilkhalqi bilitlaqi, mukhalifun lilkhalqi bilitlaqi, yukhalifu alkhalq, anakhalifu viumbe vyote, anakhalifu viumbe vyote. Sawa? Subhanallah. Kwa ajili gani anakhalifu viumbe vyote? Lianna almakhluqat kulluha ish haditha, kwa sababu chochote kilichoumbwa ni hadith, na chochote kinachoshikamana na hadith, kilichofanana na sifa ya hadith pia inakuwa nini? Hadith. Makhluqi yoyote yeye ni hadith, manake alikuwa hayuko kisha akafanya nini? Akawa. Ona qidam, alqidam ama alqadim kinyume chake ni hadith. Alqidam huwa man lam yasbiqhu Adam. Alhadith huwa man sabaqahu ايش? Adam. Yani kuna wakati alikuwa hayuko. Sasa Mwenyezi Mungu anakhalifu makhlukati kwa sababu gani? Kwa sababu makhluqi sifa yake, sifa zake zote ni hadith. Makhluqi mfano atakuwa mweupe, mfano. Sawa? Hapa ndo tuone vituko vya hao ndugu zetu. Mfano makhluqi atakuwa ni mweupe. Sawa? Ule weupe kwa yule makhluqi ni hadith ama si hadith? Maana alikuwa kabla ya kuumbwa alikuwa hana ule weupe. Alipoumbwa ule weupe pia uka. Kwa hivyo ule weupe ni nini? Alikuwa hana mkono. Kisha ule mkono huu ukaja kiungo, ikawa ni kiungo yani. Kwa hivyo ni hadith ama si hadith? Hivi sasa sisi tumeketi msikitini, kabla ya kuumbwa tulikuwa hapa. Kwa hivyo sisi kuchukua haiz min almakan, kuchukua mahali, kuwa tumechukua mahali sehemu katika nafasi ile ni huduth ama si huduth? Sasa Mwenyezi Mungu hizi sifa zote hafanani nazo, hana rangi, hana viungo, wala hana sehemu. Kwa sababu gani hana sehemu? Sehemu imeumbwa ama haijaumbwa? Sehemu imeumbwa. Kwa Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba sehemu alikuwa taban hakuwa kwenye ile sehemu iliyoumbwa, maana ile sehemu imekuja ba. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Tuendeni haba haba. Hadhi masala shويه fi نوع من الصعوبة. Kwa nini tunasema Mwenyezi Mungu hayuko katika sehemu kama vile sisi tuko katika sehemu? Kwa sababu lau akiwa katika sehemu manake ametoka sehemu, manake ile sehemu imeumbwa. Kwa hivyo ametoka mahali akaja katika ile sehemu ambayo baadaye ameiumba, manake ilikuwa baadaye. Fa huwa hadith li'annahu taghayyara. Mafhumu au msh mafhumu? Itakuja inshallah katika kitabu cha pili, labda tutatawasa zaidi. Fa huwa mukhalifun lil naam.
Ulizwa aina Allah
Yani hadha sual aslan mabni ala khata, لأننا نتصور أنه في مكان وهو ليس في مكان لأن المكان مخلوق. هذا سؤال أصلا خطأ. هي سؤال نعم
wale sijui hiyo sehemu ilikuwa kabla sijui
هو على ما كان قبل خلق المكان. الله كائن على ما كان قبل خلق المكان. Yeye yuko katika ile hali, katika ile mahali, hakuna, hayuko tena katika mahali. Manake mahali popote pameumbwa. Mahali popote pamefanya nini? Pameumbwa. Mtu aweza kuuliza, mbona nyinyi mwasema akibadilika, kubadilika ni alama ya huduth? Twende pole pole. Nahitaji masikio yenu, nahitaji akili zenu zaidi. Maulama wanatuambia kubadilika ni alama ya kuwa hiki kitu ni hadith. Kwa sababu gani? Rakiz mai akhi. Mimi nikibadilika, manake rangi yangu ikibadilika, kama nilikuwa mweusi kisha nikawa mweupe, ha? Nilikuwa mweusi kisha nikabadilika nikawa mweupe, maana yake ni kuwa huu weupe una mwanzo ama hauna mwanzo? Kabla ya weupe, kabla ya weusi, ule weusi, je, yawezekana kuwa ule weusi ulikuwa milele? Haiwezekani, haiwezekani. Manake mimi mwenyewe baada ya muda ule weusi ukapotea. Kuwa umepotea yamaanisha ulikuwa mwanzo hau. Tuko pamoja? Sasa sehemu, mimi nilikuwa nje kisha nikaingia nini? Nikaingia ndani. Je, yawezekana mimi nsiwe katika sehemu? Yaani ikiwa mimi hivi sasa nimesifika na sifa ya kuwa niko kwa dharf, ni madhuruf, yani niko katika sehemu, niko katika chombo. Niko chombo kipi? Niko katika msikiti. Kabla ya hapo nitasifika nilikuwa nje ya msikiti. Kabla ya hapo nilikuwa, mwisho nilikuwa tumboni mwa mama. Kabla ya hapo nilikuwa siko. Hadith. Kwa sababu kwa nini tumethibitisha kwa mimi ni hadith? Kwa sababu vile vyombo ambavyo nilikuwa ndani vinabadilika badilika. Vilipobadilika badilika, hata kama nyinyi hamkuniona nikiwa tumboni mwa mama, mna uhakika kuna wakati huu ulikuwa hayuko. Kwa sababu gani? Yeye sasa siko msikitini, kabla yake alikuwa yuko sehemu nyingine. Ile sehemu nyingine ile madamu iliisha, ishara kwa ilikuwa na mwanzo, na kama ilikuwa na mwanzo ni bado hajaipata. Bado hajaipata. Haya, Je, mwanadamu, sikiza, mwanadamu anaweza kuishi bila rangi akawa yeye hana rangi? Ha? Lazima ana rangi, sio? Na hiyo rangi inaweza kubadilika? Ha? Ikiwa ile rangi inaweza kubadilika, ni ishara kwa ile rangi ya kwanza iliyobadilika ina mwanzo ama haina mwanzo? Mpaka hapa tuko sawa? Ile rangi ya kwanza madamu imeisha, maana ilikuwa na nini? Naam?
Kwa nini na mwanzo?
Kwa nini iwe na mwanzo? Kwa ajili imeisha. Kama ingekuwa haina mwanzo isingeisha.
Yaani kitu ambacho kwamba kinaisha kumaanisha kina
Kumaanisha kina mwanzo. Chochote ambacho kinaisha, manake kama hakina mwanzo ndo hakiishi.
maana
Sasa yule mwanadamu tumesema ile rangi ya kwanza ile madamu imeisha ni ishara ya kuwa, na sio ati madamu tu imeisha ile rangi, la, madamu yawezekana kuisha. Sio kuisha ndio alama ya kuwa kina mwanzo, la, bali uwezekano wa kuisha ndio ishara ya kuwa kuna mwanzo. Tuko pamoja? Haya, sasa huyu mwanadamu tuseme ile rangi ya kwanza imelazimiana naye. Lau tukisema mwanadamu ni kadimu, lau tukisema mwanadamu ni kadimu, haiwezekani. Kwa sababu gani haiwezekani? Tumesema mwanadamu hawezi kuishi bila rangi, lazima ana rangi, na tumethibitisha kuwa rangi ni hadith ama si hadith. Kwa hivyo mwanadamu anakuwa nini automatic? Mwanadamu anaweza kuishi bila sehemu, na zile sehemu si zinabadilika, kumaanisha kabla ya miaka 10 alikuwa sehemu nyingine. Sasa ukisema kuwa mwanadamu ni kadim, mfano ukisema kuwa mwanadamu ni kadim, itabidi pia uthibitishe kuwa sehemu ni, na tumejua kuwa sehemu si kadim, manake sehemu imebadilika badilika. Kwa hivyo ukithibitisha kuwa sehemu ni kadim, mwanadamu hawezi kuwa
hawezi kuwa
mwanadamu hawezi kuwa kadim. Ukithibitisha kuwa sehemu si kadim, yani manake sehemu ni hadith. Kwa ajili gani umethibitisha sehemu ni hadith? Kwa ajili imebadilika badilika, imeisha, kuna ambayo imekwisha. Yani mimi nimeingia msikitini, ile sehemu kabla ya msikitini kuna time imekwisha. Tutakwambia ile sehemu sasa, ile sehemu ambayo imekwisha, oh, kumbe ile imebainika kuwa ile sehemu ni hadith, sio kadim. Kama ile sehemu imethibitika kuwa ni hadith, basi mimi pia ni hadith. Kwa sababu gani? Mimi siwezi kuketi bila sehemu, na tumehakikisha kuwa sehemu ni nini? Sawa, twende kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Vile vile tukisema Mwenyezi Mungu yuko katika sehemu, tutakwambia hususan ilikuwa kuna sehemu haijaumbwa, Mwenyezi Mungu akaja akaumba ile sehemu, au wanasema fi sama. Pole pole Mwenyezi Mungu aliumba mbingu ama hakuumba? Mbingu ni sehemu, si sehemu? Aliumba arshi, hakuumba? Ni sehemu, si sehemu? Baada ya kuiumba akawa hapo. Mfano inatabayan kuwa pale alipokuwa mwanzo ni hadith ama si hadith? Inatabayan kuwa hawezi kuwa, yani la yumkin an yanfaka min almakan, hawezi kuwa bila sehemu, hawezi kuwa bila nini? Bila sehemu. Kama ni kiungo utasema hawezi kuwa bila kiungo. Tuko pamoja? Sasa ukisema kuwa hawezi kuwa bila sehemu, na sehemu tumejua ni fahuwa ushaona ishkali ya kusema huwa tuseme ala al-arshi ama sijui fi sama. Naam, tumeelewana zote, wallahu aalam. Sawa. Na vile vile mfano sisi twasoma kwenye hadithi kuwa yanzilu rabbuna ila samai dunya, hai anashuka katika samai dunia, katika mbingu ya dunia. Mtu atakwambia shuka kipanda, shuka kipanda, yani maneno hata hayaeleweki. Lakini mfano tuseme tutasema ile ile ishkali, ikiwa anakuja ila samai dunia, mahali pamebadilika ama hapajabadilika, hii ni ishara kuwa hapa mahali ni hadith na pale atokapo ni hadith. Fahuwa la yanfaku anil makan, fa idha kana al makanu hadithan fahuwa huwa hadith, wa hadha mustahil wa hadha batil wa hadha kufr. Mtu kusema kwa Mwenyezi Mungu ni hadith, hii ni kufr bila shaka. Tumeelewana? Wallahu a'lam. Mikorogo lakini kwenye aqidatul awami haifai kwa mikorogo hii, hata
Wao yani kiombodo cha Mwenyezi
haina neno. Hiyo ni adhama ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Adhama ya Mwenyezi Mungu haina wasiwasi kabisa. Hata hivi sasa mtu akasema yani kwa inaitwaje, kwa akasema Allah anta alladhi fi sama, haina neno, haina neno, anta alladhi fi sama. Yeye kama hakusudii fi sama, yani kama kan, lakini hakusudia adhamatu rayid, hakuna wasiwasi kabisa. Na mara nyingi yani maulama katika hususan katika kuomba dua, katika kutaja adhama Mwenyezi Mungu, manake aloko juu, Kimakana, sio kimakan. Yeye yuko juu kimakana, kicheo, sio kimakan, sio kimahali, sawa? Lakini hayo hatufai kuya nini kwa Allahu akbar. Anasema Sheikh rahmatullah alayhi, wa qa'imun ghani wahidun wa hayy qadir muridun alimun bikulli shay. Tuweza koma hapa kwa ajili naona hapa ndio naitwaje, yani inaweza kurefuka hii ama wa qa'imun ghaniyun wahidun wa hayy. Takuja itwaje kesho inshallah, yani kesho kutwa inshallah, Mungu akitupa uhai na uzima tapitia hapa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.